Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Taasisi ya utafiti wa matibabu nchini Kemri imeelezea hofu ya kukosa kufadhili huduma muhimu za utafiti kutokana na bajeti finyu. Akizungumza katika taasisi hiyo mjini Kilifi, kaimu mkurugenzi mtendaji Profesa Elijah Songok amedai kuwa huenda taasisi hiyo ikategemea msaada kutoka mataifa ya nje ikiwemo Uingereza kwa asilimia 80. Kemri sasa inataka sheria ya bima ya SHA ifanyiwe marekebisho ili taasisi hiyo iweze kupokea asilimia 0.2 ya fedha zinazokusanywa kila mwezi kupitia bima ya SHA ili kupiga jeki utafiti wa magonjwa nchini.
The government used to give us some little funding for research for the junior researchers, but it has dried up. You know about the situation in the country.
We have a lot lying out in Kemri. We cannot be able to do clinical trials because funding is not. But I say there's an opportunity in SHA. SHA collects 7 billion every month. If we can only get 0.2% of SHA money, we shall revolutionize health research in this country. We shall be able to give more solutions to this country without even you and me going back and then be able to getting more money. The 2.75%, we don't even want 1%.